Bwana Luis Jose Miquissone, jina ambalo linaimbwa sana kwa sasa hivi na inaeleza ya kwamba kijana kama tayari hivi mguu mmoja uko mbele kuelekea mlango wa nyumbani ambapo palimtoa Simba Sports Club. Jose Luis Miquissone kama ambavyo inaelezwa, imekaje Kisugu?
Luis Miquissone ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri ambaye kila mmoja anatamani kuwepo katika timu yake, lakini siwezi kulijibia kiundani kwa sababu usajili bado haujaisha. Basi kama chochote kitakachotokea, nafikiri wana Simba waendelee kufuatilia katika peji za Simba ili kuhakikisha kwamba kile ambacho kinachotokea ni nini. Ninachoamini dirisha la usajili linafungwa tarehe 30 mwezi huu. Leo tunazungumza na wewe nafikiri kwenye tarehe 15 16, si ndio? Kimsingi wana Simba tuwe watulivu, tuna viongozi makini. Swala kama kuna Luis Miquissone, kama kuna Kisugu atasajiliwa, basi mimi nafikiri wavute muda tu, kila kitu kitakaa sawa sawa.
Msemaji lakini alipanga kikosi akamjumuisha na Miquissone.
Huyo Ahmed Ally msemaji ana haki yake kama msemaji wa Simba kulizungumza. Lakini si kila kitu ambacho anakizungumza ni official. Kuna muda mwingine unajua Ahmed na Simba na Yanga ni watani, anatania. Kuna muda mwingine anatamani kupeleka pressure, lakini kimsingi kama jambo litakuwa official, nafikiri wana Simba kila mmoja atajua kupitia kwa peji za Simba au kupitia msemaji wetu Ahmed Ally.
Simba yenyewe itatisha
Ni kweli, ni kweli blaza. Tunakwenda kuitengeneza Simba ambayo tunapokwenda kucheza na Wydad, tunapoenda kucheza na Al Ahly, tunakwenda kucheza na experience ya Tunisia, lazima watafakari wajue tunakwenda kucheza na klabu bora. Mwaka huu kitakachokuja kutokea kwenye bara la Afrika, hakuna Mwafrika anayeweza kuamini mambo hayo tunaweza tukafanya Simba Sports. Tumedhamiria na tuna nia, naamini niseme inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kufanikiwa katika hilo.
kubaki kwa Chama na kuongezewa mkataba mwingine. Unaionaje hiyo Kisugu?
Kwanza lazima niseme ni jambo jema, nimesema pia ni jambo zuri, ni jambo la kufurahisha kwa sababu unajua unapokuwa na watu zaidi ya milioni 60, mawazo ya watu na mitizamo ya watu inakuwa hailingani. Lakini mwisho wa siku klabu ya Simba imekabidhiwa dhamana na wanachama wakabidhi dhamana viongozi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo wao waliopewa dhamana ndio mwisho wa siku wanakwenda kufanya maamuzi juu ya klabu. Wao ndio wanaona kwamba nani atoke, nani aingie. Na kikubwa zaidi kwa sababu football iko katika wakati tofauti sana, uko wakati wa kisasa mno. Walimu hawa viongozi mara nyingi wanafanya kazi kutokana na namna ambavyo ripoti za walimu zinavyohitaji. Na naamini kwamba katika ripoti ambayo ya mwalimu Robertinho, pia nafikiri katika Clatous Chota Chama alitamani kuendelea kuwa naye. Kwa hiyo linapotoka sanga mbingo kama hili, viongozi wao ndio wanajua, na ndio maana viongozi wanapambana usiku na mchana ili kuhakikisha kila mambo yanakaa sawa sawa. Kimsingi tu niwaambie wanachama wenzangu wa klabu ya Simba pamoja na mashabiki, Chama ni mchezaji wetu na ataendelea kuwa mchezaji wetu kwa mujibu wa klabu ya Simba. Kikubwa ni kumpa support. Kwa hiyo hizi ghadhabu za watu kuzungumza tunahitaji aondoke ni vitu vya kawaida kwenye football.
Nadhani ni sahihi kubakia kwa sasa hivi?
Kwa mtazamo wa viongozi, kwa sababu wameamua ni sahihi. Siwezi kusema sahihi kwa sababu viongozi wamefanyaje? Wameamua. Na sisi mashabiki, wapenzi na wanachama, kazi yetu kubwa ni kuwaunga mkono viongozi, kwa sababu moja ya kuwapa dhamana viongozi wa Simba, maana yake tumewaamini katika maamuzi yote ambayo watakayotoa. Kazi yetu sisi kwenda kuwaunga mkono. Hongera sana wana viongozi wa Simba, hongera sana sio wa Simba, fanya kazi kubwa, umefanya kazi nzuri kuona kana kwamba tunaendelea kubaki na wachezaji wetu huku tukimaintain standard yetu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya kimataifa.
Inaelezwa ya kwamba uongozi wa Simba kama unamnyenyekea zaidi Clatous. Robertinho kocha, yeye inaelezwa ya kwamba hafurahii uwepo wa Chama na haoni nafasi ya Chama pale Simba, lakini uongozi pamoja na baadhi ya mashabiki kama wanamkumbatia Chama, lakini muda wake ndani ya Simba unaonekana kabisa umekwisha.
Sidhani mwandishi kama unachozungumza ni kitu sahihi sana, kwa sababu niliposema kocha Robertinho hamtaki, mimi siwezi kujibia hilo kwa sababu sijawahi kuliona sehemu yote ambapo Robertinho anasema mimi simtaki Clatous Chota Chama. Na hii moja, kwa nini nasema hivyo? Clatous Chota Chama na Robertinho ndani ya ligi hii wamekutana, Robertinho akiwa mwalimu, Chama akiwa mchezaji, si ndio? Lakini alikuwa anampa nafasi. Vipi leo unasema bwana mwandishi kwamba kocha wa Simba hamtaki Clatous Chota Chama, aliyakuwa wakati Chama yuko naye kwenye timu ndio ambaye kwenye first 11 alikuwa anafanyaje? Anampanga. Kwa hiyo kujibia kusema kwamba mwalimu wa Simba hamtaki Clatous Chota Chama, kwangu mimi siwezi kusema lina ukweli, kwa sababu Clatous Chota Chama tumemuona na Robertinho alikuwepo, na Robertinho ndio alikuwa anampa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kama mwalimu alikuwa anampa nafasi ya kucheza, wapi tunasema kwamba Robertinho alikuwa hamtaki mwalimu? Nafikiri si taarifa ambazo ziko sawa sawa.
Anajisikia
Ndio mchezaji alivyo. Star yote siku zote lazima alinge. Tunawaona kina David Beckham, kina nani huko, tunawaona kina Cristiano Ronaldo, tunaona kina Messi. Star lazima ni tofauti na watu wengine, lazima tukubali na lazima tukiri. Kwa sasa ndani ya Simba unapozungumzia Chama, nazungumzia star wa timu.
Umeona tajiri Mohamed Dewji, mwekezaji na rais wa heshima wa Simba, alichokiandika kwamba mchezaji mkubwa analeta shida. Kweli Chama analetea shida viongozi? Nimekuuliza hapo umekwepa, lakini Mohamed Dewji tajiri mwenyewe amesema ya kwamba ni mchezaji mkubwa analeta shida.
Kuwa makini sana na tafsiri katika maisha. Unajua mtu alipoandika, cha kwanza kuangalia mtu anatafsiri vipi kwa namna ambavyo yeye muono wake alivyo. Yeye nafikiri alikuwa analeta taarifa kwamba mchezaji mkubwa analeta taharuki kwenye timu kubwa, lakini kwa sababu ni mchezaji mkubwa na jambo limemalizwa kikubwa, si ndio? Kwa hiyo mimi nafikiri Mo alikuwa na ujumbe mzuri, alikuwa na ujumbe sana. Na ukitaka kujua na maana nzuri, Mo ana tweet ile posti yake ndani ya dakika moja. Klabu ya Simba wanasema Simba Sports imemalizana na mchezaji wake Clatous Chota Chama na tayari safari kuelekea wapi? Uturuki. Maana yake kuna kitu alikuwa anamaanisha rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji maarufu Mo.
Kisugu, usajili wote wa Simba ambao tumeuona mpaka sasa hivi, tumeona kina Ngoma tayari wapo Simba, na usajili huu ambao umeufanya safari hii, kuna kitu gani unakiona kuelekea msimu mpya?
Nasema kwa takriban miaka 20 iliyopita Simba haijawahi kufanya usajili uliokuwa bora kama huu. Ni usajili bora, ni usajili ambao umeleta tija sana, na ni usajili ambao naamini tunakwenda kutengeneza kitu kikubwa sana katika klabu bingwa barani Afrika. Tumekuwa na mashindano mengi sana. Tunakwenda kucheza NBC, tunakwenda kucheza Azam Federation Cup, tunakwenda kucheza Ngao ya Jamii, tunakwenda kucheza klabu bingwa. Maana yake unapokwenda kucheza katika mashindano kama haya lazima uwe na kikosi bora. Viongozi wa Simba wamekaa chini, wamefanya usajili. Naamini kila mwana Simba ameridhika na usajili huo. Naamini kila mwana Simba ana imani kuiona Simba mwakani inakwenda kukusanya mataji, kwa sababu tulichozoea wana Simba ni kuhakikisha kwamba tunakusanya mataji. Tukiri miaka miwili ilikuwa machungu sana, hakuna namna, lakini this is football. Tumefika mahala lazima tukubaliane na hali halisi iliyopita. Waswahili wanasema iliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa hiyo unapouliza swala la usajili, kwetu ni usajili umekuwa bora sana. Si Tanzania tu, ni usajili umekuwa bora kwenye bara la Afrika. Kwa sababu gani? Tumekwenda kusajili wachezaji wenye quality kubwa. Tumekwenda kusajili wachezaji ambao tunaamini tutakwenda kupambana vilivyo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na imani yangu kubwa, mimi kama mimi, na imani yangu kubwa kwamba mwakani Simba tunakwenda kwa mabingwa klabu bingwa barani Afrika. Kama tulikosa kwenda kucheza nusu fainali mara mbili, tuliamini kwamba quality ya wachezaji ile tuliyokuwa nayo ilikuwa inahitajika kuongezwa nguvu kidogo ili kuhakikisha tunatoka robo fainali tunakwenda nusu na tunakwenda fainali na tunakwenda kuchukua ubingwa. Naamini quality iliyokuwepo Simba Sports, wana Simba wasio na wasiwasi, watembee kifua mbele, mwakani Simba inakwenda kufanya makubwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Watani wanakuambia bado tumezoea mbwembwe za usajili, kipindi kama hichi ndio kipindi chenu nyie, lakini msimu unapoanza watu hoi.
Wao tu maneno yao, na ukitaka kujua maneno yao nenda kaangalia renki za FIFA, zile renki za CAF. Wenye dhamana katika mpira barani Afrika, sisi ni wasaba kwa ubora katika bara la Afrika. Kwa hiyo wanaposema mbwembwe za kwetu sisi kwenye usajili hakuna jambo la maana, maana yake waulize vizuri. Kama sisi tunasajili, usajili wetu hauna maana. Kama usajili wetu unakuwa mbwembwe, vipi tunakuwa wasaba kwa ubora barani Afrika? Tumechaguliwa kwa sababu rangi zetu nyekundu? Tumechaguliwa kwa sababu rangi zetu nyeupe? Hapana, tumechaguliwa kwa sababu tuna performance nzuri kwenye klabu bingwa barani Afrika. Performance nzuri inasababishwa nini? Moja, kuwa na usajili bora. Sasa wao wakiendelea kutubeza, waendelee kutubeza, lakini uhalisia wenye mpira wao wanaujua na watu wa Simba tunaujua.
Kocha Robertinho inaelezwa ya kwamba ameenda nyumbani kwao bwana, nakwambia wachezaji wako kule bila kocha, lakini pia kuna mambo mengi yalizungumzwa kwamba kuna wachezaji pia kule hawapo. Robertinho nyumbani kwao, timu iko Uturuki, yani vitu havieleweki, shagar bagara. Pre-season hii ya Simba ya vipi?
Ni kweli lazima nikiri mbele ya waandishi wa habari, kocha wetu Mbrazil Robertinho hayuko Uturuki, lakini hayuko kwa sababu za msingi. Waandishi, kama mtafikiria wiki mbili wiki tatu nyuma zilizopita, Chama cha Soka Tanzania, shirikisho la mpira wa miguu TFF, walitoa waraka kuwafahamisha walimu wote wa NBC, sio na nasema ligi zote mpaka za wanawake, walisema kuna kitu kinaitwa refresh course, na wakaandika kwamba kocha yule ambaye alichukua cheti kwa mara ya mwisho kozi alifanya 2021 haturuhusiwa kukaa kwenye technical bench mpaka aende ku refresh, maana yake aende kidogo akaongeza vitu. Kwa hiyo kuondoka kwake Robertinho kwenda kwao Brazil, maana yake amekwenda kutimiliza hii kozi. Hii kozi ya wiki moja tu. Naamini wana Simba wasio na wasiwasi, watulize mioyo yao. Simba tuna viongozi makini, mwalimu atarudi, ataungana na wachezaji wake, mambo yatakwenda vizuri. Na niwaambie tu wana Simba, kwenye football kuna vitu vingi sana. Kuna ufundi, kuna physical fitness. Kwa hiyo tunapokwenda kuweka kambi Uturuki, cha kwanza, kwa sababu wachezaji walikuwa mbali sana na timu, walikuwa kila mtu yuko kivyake, cha kwanza kuangaliwa kwenda kuitengeneza physical fitness. Sasa mwalimu wa physical fitness yupo. Maana yake mwalimu wa physical fitness atakapokwenda kucheza kwenye pati yake, kinachojiri ni nini sasa? Robertinho akija anaingiza ufundi kidogo. Kwa sababu kwenye football vitu viko wazi. Ukiwa na wachezaji quality player, hawahitaji mambo mengi, unawaambia tu, hawa wanacheza 3-5-1, sisi tukacheze 4-4-2, biashara imekwisha. Kwa hiyo kikubwa tunachokiona watu wa mpira kwenye football, cha kwanza physical fitness, mwalimu yupo na naamini muda si mrefu mwalimu pia atarejea, maisha yataendelea.
Maana kocha msaidizi ni yupi?
Kocha msaidizi yupo, ukitaka kola mwa Simba nenda. Na ndio maana mwalimu katika kuondoka kaacha mwalimu msaidizi, kwa sababu technical bench limejaa Simba.
Hivi alitangazwa
Ya, ndio alitangazwa.
kocha msaidizi wa Simba?
Tena alitangazwa wakati Robertinho anakuja. Unajua, ngoja niwaambie, kuna jambo hapa lazima mkaliweke sawa sawa. Wakati Robertinho anakuja, alikuja na msaidizi wake. Walimu viongozi wa Simba wakamtambulisha kwa wao ndio kocha msaidizi. Kwa hiyo unaponiuliza kocha msaidizi, mwalimu msaidizi yupo, yuko Ankara, Uturuki, maisha yanaendelea.
Moja kati ya ishu ambayo pia imezua sana mijadala mitandaoni ni baada ya Simba kutangaza ya kwamba wanaenda kutambulisha jezi yao ya msimu wa mwaka 2023-2024 katika mlima mrefu kuliko milima yote barani Afrika, mlima wa Kilimanjaro. Mambo yakaanza, wananchi wanakuambia wameshafanya mambo hayo kitambo sana. Tukaziona na jezi ziko kileleni pale za wananchi. Kisugu, hii vipi?
Kuna tofauti kubwa sana kati ya uzinduzi wa jezi na kuanika jezi. Kilichofanyika Dar es Salaam African juu ya mlima Kilimanjaro, hata mimi nafanya katika nyumbani kwangu. Ninapofua naamua kuanika nguo. Lakini hapa Watanzania wajue kutofautisha kati ya kuzindua jezi na kuanika jezi ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana katika vyombo vyote vya habari kwenye nchi hii hakuna chombo chochote kilichowahi kuripoti kwamba Dar es Salaam Young Africans wamefanya uzinduzi wa jezi kwenye mlima wa Kilimanjaro. Bali wameandika Dar es Salaam Young Africans wamefanya uzinduzi wa jezi kwenye ikulu ya Malawi. Kwa hiyo kwa nini leo Yanga wanapapatika? Niwaambie tu Yanga watulie, wasije wakatingisika sindano ikaja ikawachoma au ikavunjika. Klabu ya Simba ni klabu kubwa, ni klabu ambayo wanakaa wana Simba pamoja na uongozi wao kuona namna ambavyo tutafanyaje, tutabrandi vipi klabu yetu, lakini pia ndani ya kubrandi klabu yetu tutaisaidiaje taifa letu. Na ndio maana niseme tu, wakati tunacheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, jezi zetu tulivaa Visit Tanzania. Visit Tanzania maana yake tunawatambulisha watu waje kuitembelea Tanzania, katika lugha nyepesi ni watalii. Lakini tukakaa chini tukatafakari, tulivyoambia watu waje Tanzania waje kuona nini? Kwa Jumamosi tunawaambia moja ambacho mnatakiwa kuja kukiona, mlima mrefu kuliko milima yote katika bara la Afrika, maana yake ni Kilimanjaro. Ni jambo kubwa, ni jambo la kufurahisha, ni jambo linatuheshimisha kuona viongozi wa Simba wanakaa, inafika mahala Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakwenda kukusanya kodi au inapata mapato, chanzo Simba nao wamechangia kuichangia kwenye nchi yao. Unajua, niwaambie tu Watanzania, kuna muda unaweza kuwa na watoto wawili, mtoto mmoja uko unampenda sana lakini hana faida na familia, na mtoto mmoja huna mapenzi naye sana lakini ana faida kubwa ndani ya nini? Ya familia. Sisi ni watoto ambao tuna faida kubwa katika taifa la Jamhuri ya Muungano. Kuna muda nilisema tu kupitia nanyi, nilimwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, nasi tunastahili kuitwa Ikulu kwa sababu tuna mchango mkubwa katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hiyo Kisugu, unataka kusema kwamba mtoto huyo ambaye anapendwa sana ni Yanga ambaye hana faida kwa nchi, lakini Simba ambaye ana faida kwa nchi, anaitangaza nchi, jezi kama hivyo mlima Kilimanjaro kuzinduliwa, hapendwi sana.
Nilichosema mwandishi, muda si mrefu, sekunde chache nitakirudia. Nimesema unapokuwa na watoto wawili, mtoto mmoja inawezekana unampenda sana lakini hana faida na familia. Mtoto wa pili huna mapenzi naye makubwa lakini ana msaada mkubwa kwenye nini? Kwenye familia. Sasa ukitaja Yanga, ukitaja Azam, ukitaja Majimaji ya Songea, hiyo nafasi yako mwandishi, kwa sababu uko huru, una haki ya kuzungumza hayo. Lakini nimesema Simba Sports Tumekuwa na faida kubwa sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimetoa mfano leo, angalia Simba inakwenda kucheza na Wydad, mabingwa wa Afrika katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya robo finali. Simba wanavaa Visit Tanzania. Imagine, jaribu kufikiria ile mechi kubwa, klabu kubwa ya bara la Afrika inacheza, watu wangapi wamekwenda kuangalia Visit Tanzania? Jambo ambalo taifa la Jamhuri ya Muungano wamepokea wageni wadhamini wangapi kutokana na ile mechi. Leo tunakwenda kuzindua jezi katika mlima wa Kilimanjaro. Wamestuka kidogo, wanasema eti hata sisi tuliwahi kuzindua jezi. Na nimeona mtu mwingine anaandika hata Azam nao wameshafanyaje? Wameshafanya. Inawezekana walifanya, lakini kwa kwenda kutembea, sio kwenda kufanya uzinduzi. Unajua haya mambo kati ya kuzindua na kuanika ni vitu viwili tofauti. Niwaambie tu wa Tanzania, niwaambie tu wana Simba kwamba tunakwenda kufanya uzinduzi wa kuzindua jezi ya mpira.
Walienda kuzianika
Tunakwenda kufanya uzinduzi wa jezi itakayovaliwa na timu bora ya saba kwenye bara la Afrika, na tunakwenda kuvaa jezi ambayo inastahili kuvaliwa na timu bora barani Afrika. Wasiwe na wasiwasi, wakae watulie, mambo mazuri yanakuja.
jezi yenyewe tukaona juzi pale kwenye sherehe yenu kidogo jezi imewekwa kwenye begi jekundu. Watu wakasema jezi inafichwa fichwa kama bomu,
Ndio klabu kubwa inavyokuwa mambo yake wanafanya kwenye nasema ndio klabu kubwa ambayo inavyofanya.
eti kama mihadarati.
Unajua sisi tunaishi kibiashara sana. Kuna watu bado wako katika zama ya kuona football ni moja tu ya starehe, lakini Simba tunaamini baada ya starehe ndani yake kuna business. Tunapata ajira. Dunia hivi sasa imeingia katika mitandao, dunia imeingia kwenye digital. Kwa hiyo hii jezi tunaweza tukaitumia, Simba wanaweza wakapata mapato makubwa kwa kutumia hii nini? Hii jezi, tofauti na vilabu vingine brother. Sisi ni klabu kubwa. Sisi tuna sio mtu anaitwa pale Imani Kajuna. Ni mtu wa Kajula, ni mtu ambaye ana experience kubwa, ni mtu ambaye ana vision kubwa, ni mtu ambaye akikaa anajaribu kufikiria mindset, nini nifanye taifa la Jamhuri ya Muungano lipate faida, nini nifanye Simba iweze kufaidika. Kwa hiyo maana ya kuificha ile jezi, leo tunapokwenda kwenye uzinduzi, watu wa kwanza ile jezi kutangaza itatangazwa katika vyombo vya Simba, katika app ya Simba, katika Facebook ya Simba, ma Instagram ya Simba.
Kisugu.
Maana yake unapoingia Simba Sports itakwenda kufaidika na hilo jambo.
Wanakwambia ile begi lilikuwa tupu bwana, kwa hakuna kitu.
Ya, inawezekana kama ilikuwa tupu, kama hakuna kitu, lakini kimsingi tunawaambia siku ya Jumamosi klabu kubwa inakwenda kufanya jambo kubwa katika mlima wa Kilimanjaro.
Eti kama mnataka kulipiza hivi baada ya wenzenu kwenda kutambulisha jezi yao Ikulu ya Malawi ya marais.
Hilo sisi hatuwezi kulilipiza. Unajua watani wangu Dar es Salaam Young Africans wamepata bahati, wao wamekwenda kuzindua jezi kwa marais wa nchi. Unapozungumzia rais wa Malawi ni rais wa Malawi, unapozungumzia rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Simba tumeshawahi kupeleka kwa rais ambaye anatawala dunia nzima kwenye football, rais wa FIFA Mohamed Dewji alimkabidhi jezi ya Simba na watu wakaiona. Kwa hiyo unapozungumzia swala la marais, sisi huko tumetoka. Tunachosema tunakwenda kuzindua jezi iliyokuwa bora katika maeneo bora, maana yake mlima mrefu wa Kilimanjaro. Nichukue tu nafasi hii niwapongeze sana management ya Simba kwa kazi kubwa na kazi nzuri wanayofanya. Ni watu ambao wabunifu kiasi kwamba washabiki na wanachama wa Simba tunatembea kifua mbele namna ambavyo tunavyotembea mitaani.
Nadhani uzi wa safari hii itakuwa zaidi ya msimu uliomalizika kibiashara.
Klabu bora siku zote inavaa jezi bora. Klabu bora siku zote inavaa jezi bora. Jezi ya mpira haiwezi kuwa na magorofa. Jezi ya mpira haiwezi kuwa na vibanda vya kinyankela. Jezi ya mpira haiwezi kuwa na barabara za Mbagala Kongowe, Mbagala Mwanamtoti. Tunakwenda kuonyesha jezi bora ambaye kila mmoja anastahili kuivaa. Yule wa msikitini atakwenda nayo, yule wa kanisani atakwenda nayo, na yule ambaye anayepanga kwenda kuoa basi ataruhusiwa jezi hiyo kuivaa kwenda kuoa kwa namna ambavyo jezi ilivyokuwa na ubora wake.